Waja'alna min alma'i, na pia tukajaalia kutokana na maji. Sasa maana zilipotengana zile, sasa mbingu ikawa inanyesha mvua na ardhi inafanyaje? Inaotesha. Waja'alna min alma'i, na tukaumba sisi kutokana na maji kila shay'in hai, kila kiumbe kilicho hai kimeumbwa kutokana na maji. Hawalijui hilo. Na hapo tena utarudi hayo maji Allah anayaumba vipi, yapatikanaje? Tuko pamoja eh? Allah anaonyesha nguvu zake na uweza wake. Waja'alna min alma'i, na tukajalia au tukaumba kutokana na maji kulla shay'in hayy, kila kitu kilichokuwa hai basi kimeumbwa kupitia maji. Na ili kiendelee kuwa hai lazima kiwe katika maji, kiwe kinapata maji. Hakuna kitu kinaenda pasina maji. Ndio maana wanasema wataalamu, seli zote zilizokuwa hai basi ziko kwenye maji. Allah anasema viumbe vyote kaumba kutokana na nini? Na maji. Mimi na wewe tumeumbwa min ma'in mahin, si ndio? Na wengine wote wameumbwa kwa maji. Na ili tuishi lazima tupate maji. Kila kilichokuwa kina uhai basi lazima kinahitaji maji. Hata gari haiwezi kwenda kama haina maji. Waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy, na tumeumba kutokana na maji kila kiumbe kilicho hai kimeumbwa kwa maji. Afala yu'minuna, kwa nini hawaamini hawa? Kumuamini Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ana uwezo mkubwa sana na hana mshirika, yote hayo ayafanya pekee, hakuna msaidizi ambaye anamsaidia, ikabidi labda pengine wasaidizi nao wafike kuabudiwa. Awalam yara alladhina kafaru, hivi hawaoni wale waliokufuru, anna samawati wal arda, ya kwamba mbingu na ardhi kanata, huko nyuma zilikuwa ratka, zimekamatana, ni kitu kimoja kimekaa pamoja. Fafataknahuma, tukaviachanisha, katokezea mpasuko, mripuko, ile ikaruka ikakaa kule, kila kitu katanuka, kila kimoja kikakaa pahala mbali. Waja'alna min alma'i, na tukajalia kutokana na maji au tumeumba kutokana na maji, kulla shay'in hayy, kila kitu ambacho kina uhai basi kimeumbwa kupitia maji. Afala yu'minuna, hivi hawaamini bado? Awalam ya'lamu alladhina kafaru, hivi hawafahamu na kujua wale waliokuwa wamekufuru, billah, kumkufuru Allah, anna samawati, kwamba mbingu, wal ardh, na ardhi, kanata, vilikuwa viwili hivi, multasikataini, vimekamatana kama vile inavyokamatana nafaka, la firagha bainahuma, kulikuwa hakuna huu mwanya uliopo baina ya mbingu na ardhi, hakukuwepo huo. Fayanzilu minhu almatar, ili ikapata kushuka mvua, hakukuwa na mwanya huo, vimekamatana. Fafasalna bainahuma, tukavitenganisha baina yake. Waja'alna min alma'i nazil, na tukajalia kutokana na maji yanayoshuka minas samai, kutoka juu, ila al-ardhi, kuja ardhini, kulla shay'in, kila kitu, min hayawanin, kuanzia wanyama au nabatin au mimea, wanatokana na maji hayo. Afala ya'tabiruna bidhalika, hivi hawazingatii hilo? Wayuminuna billahi wahdahu, na ikafikia wakati wakamuamini Allah peke yake. Awalam ya'lamu alladhina kafaru, hivi hawajui wale waliokufuru, billahi, kumkufuru Allah, anna samawati wal ardha, kwamba mbingu na ardhi, kanata, zilikuwa mutalasikataini, vimekamatana, vimeshikana, la faragha bainahuma, hakuna nafasi baina ya mbingu na ardhi hii iliyopo ambayo tunaiona haikuwepo. Fayanzilu minhu almatar, ili ikapata kushuka mvua. Ilikuwa mbingu hainyeshezi wala ardhi haioteshi kitu, kwa sababu vitu vimekamatana pamoja, hapawezi kunyesheza wala kuotesha kitu. Waja'al fafataknahuma, basi tukaziachanisha, manake fafassalna bainahuma, tukaziachanisha baina ya mbingu na ardhi.
Kila moja ikatanuka ikakaa pakwe. Waja'alna minal ma'i, na tumejalia kutokana na maji nazili yanayoshuka minas samai, kutoka juu, ila al-ardhi, kuja ardhini, kulla shay'in min hayawani, kila kitu tumejalia kwa maji hayo kutokana na wanyama au nabati, basi mimea yote yatokana na maji na yanaishi kupitia maji. Afala ya'tabiruna bidhalika, hivi hawalizingatii hilo? Wayuminuna billahi wahdahu, wakafikia wakati wakamuamini Allah peke yake. Isitoshe, waja'alna fil ardi rawasiya, pia tukaweka katika ardhi hiyo tukaweka milima. Milima hii kazi yake nini? Antamida bikum, antamida bihim, ili izuie ardhi isije ikawatikisa tikisa na kuwatikisa tikisa na kuwamilisha, sipatikane mtetemeko wa ardhi, kwa sababu ardhi yote hii tunaambiwa iko kwenye maji, isipokuwa robo moja tu iko kwenye maji, ila robo moja tu. Sasa lingekaa hilo shetu ungetusamisha hilo. Allah kachomeka milima ili kuifanya ardhi antamida bihim, isije ikawamwaga watu. Vile vile wanasema wataalamu kwamba mlima ina mizizi miwili mpaka na zaidi ya miwili mingine ambayo imekwenda chini sana kuliko ulivyokwenda juu. Mlima uko chini unakuwa umekwenda zaidi kuliko vile ulivyotokeza juu mara mbili kama sio tatu, kuizuia ardhi isiweze kutikisika tikisika ikatumwaga sisi. Waja'alna fil ardi rawasiya, tukajalia tukaweka katika ardhi milima, antamida bihim, isije ikaja ikatetemeka ikawamwaga hawa. Waja'alna fiha, tukaweka katika ardhi fijajan, vinjia vile vya kwenye majabali vya kuweza kupita watu wakenda na shughuli zao, subula, na mabarabara makubwa, wakaweza kwenda kutoka nchi hii mpaka nchi nyingine. Kuna fijaja na subula. Hivi vya kwetu mfijaja, eh? Si unatoka mpaka Nungwe tu daraja bovu wapi, si ndio? Lakini akajalia fijaja pia na subula, yale mabarabara makubwa, unatoka nchi hii mpaka nchi nyingine, pengine tatu, pengine nne, pengine tano. Kaweka hayo Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo nini? La'allahum yahtadun. Wamewekewa hizo njia ili waweze kuongokewa na kufika kule wanakotaka kwenda. La'allahum yahtadun, ili wapate kuongokewa na kujua kule wanakokwenda, kwamba napita njia hii, nataka niende kule, napita hapa, nataka niende huku, nipite huku. Waja'alna fil ardi rawasiya, tumejalia katika ardhi milima, antamida bihim, ili isije kuja kuwamwaga hawa, kuwamwaga binadamu au viumbe. Waja'alna fiha fijajan, na tukaweka katika ardhi vinjia, wasubula, na mibarabara hiyo mikubwa mikubwa, lengo la'allahum yahtaduna, ili wapate kujua wanakokwenda. Wa khalaqna fil ardi jibalan, tukawaumbia katika ardhi milima, thabitatun, yaliyokuwa yamethibiti, hata la tattaribu, ili isije ikayumba ardhi, biman alaiha, kuwayumbisha na wale walioko juu yake, ikajikiyumba na wale wakayumba. Kama vile unapopanda boti alafu kule baharini sio kukachafuka, ukiona kinayumba na wewe mara kizunguzungu, mara unatapika, isije ikawayumbisha, kutapika mwisho kinabiruka. Waja'alna fiha masalika, na tukajalia pia katika ardhi masalika, mapito wasia, yaliyokuwa mapana sana, lengo la'allahum yahtaduna, ili wapate kujua fi asfari, kwenye safari zao wapi wanakwenda, ila maqasidihim, kujua makusudio yao wanakoelekea. Mtu anapita kwenye njia hiyo, na kila siku zikienda mbele Allah ndio anarahisisha zaidi, tofauti na zamani. Zamani mpaka uwe mtaalamu sana, leo unaweza ukenda hata pahala upajui kabisa, si ndio? Ni barabara imejengwa, ukifika kona unakuta tu, unakuta inakuelekeza sijui Kinuni wapi, Mabata, au sio? Hata kama hujai kwenda we unafuata tu barabara, basi utafika. Na ukifika huko ukikuta nyingine utakuta vile vile, sijui airport, sijui bububu, inakuelekeza. Kwa hiyo hii yote ni katika rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufanyia sisi ili tupate kufika kwenye makusudio yetu tunayotaka kwenda katika safari. Wa khalaqna fil ardi jibalan, tumeumba katika ardhi milima, thabitatun, milima ambayo imethibiti vizuri, imekwenda na chini sana. Hata lengo la kuumbwa milima hiyo kwenda chini, la tataribu biman alaiha, isije ikayumbayumba na wale walioko juu yake. La tataribu biman alaiha. Waja'alna fiha, tukajalia kwenye ardhi hiyo masalika, au kwenye milima tukajalia masalika, mapito, waturka, na njia zilizokuwa wasia, pana sana. Lengo nini? La'allahum yahtaduna, ili wapate kujua, fi asfarihim, katika safari zao, ila maqasidihim, wajue makusudio yao wanakotaka kwenda kwamba ni wapi, wafuate njia waende wafike. Waja'alna samaa, na tukazifanya mbingu sakfan mahfudha, mbingu tumezifanya sakfa kama ni dari, mahfudha, ambayo imehifadhiwa, yenye kulindwa, inalindwa na mambo mengi. Wa hifdhan min kulli shaitanin marid, sawa eh? Sema imehifadhiwa, inalindwa na kila shetani aliyekuwa jeuri, wale wanaotaka kwenda kuiba usikivu kule kusikiliza, ambao wamepigwa marufuku, basi mahfudha, hawagusi. Lakini imehifadhiwa na mambo mengi, ukiacha hiyo ni mahfudha, inalindwa na mambo mengi sana. Waja'alna samaa, tumezifanya mbingu kuwa sakfan mahfudha, ni dari iliyohifadhiwa. Wa hum, lakini wao makafiri, an ayatiha, kutokana na alama na dalili zinazoonyesha kule mbinguni uwepo wa Allah, muridhuna, wanazipuuza, hawashughulikii kabisa. Maana wengeziangalia hizo dalili zilizomo, basi wengejua kwamba kuna Allah na yuko pekee, na wengemuabudu peke yake. Waja'alna samaa, tumezifanya mbingu sakfan mahfudha, ni dari yenye kuhifadhiwa. Wa hum, na wao makafiri, an ayatiha, kutokana na dalili zilizoko mbinguni ambao zinaonyesha uweza wa Allah subhanahu wa ta'ala, mu'ridhuna, wanazipuuza, hawaziangalii, hawazishughulikii, hawazitafakari kabisa. Waja'alna samaa, tumezifanya mbingu sakfan, huwa ni dari mahfudha, yenye kuhifadhiwa, inahifadhiwa minasukuti, isidondoke, min ghairi amadi, tena imehifadhiwa isidondoke pasi na nguzo. Hakuna nguzo ambayo inazuia isidondoke, ambayo tarauna, lakini wa mahfudhan, na vile vile imehifadhiwa min istiraki samii, kutokana na kuiba usikivu. Wale majini ambao walikuwa wanakwenda kusikiliza kule, wakienda sasa hivi ni vimondo vinawakuta. Pia imehifadhiwa na hayo. Wal mushrikuna, na pia na makafiri, amma fi sama, kutokana na yale yaliyoko mbinguni, minal ayati, katika dalili mbalimbali, kashamsi, kwa mfano kama jua, walkamari, mwezi. Muridhuna, yote hizo wanazipuuzilia mbali, la ya'tabiruna, hawazingatii. Wengezingatia hizo wengejua kwamba kuna Allah. Waja'alna samaa, tumezifanya mbingu sakfan mahfudha, ni dari iliyohifadhiwa, minasukuti, imehifadhiwa kuto kudondoka, min ghairi amadin, pasi na nguzo ambayo inazuia lakini haidondoki. Wa mahfudhan min istiraki sam'i, na pia imehifadhiwa kutokana na wale wanaoiba kwenda kusikia sikia, kumega habari. Wakini walmushrikuna, makafiri, amma fi samai, kutokana na hayo yote dalili zilizoko mbinguni, min alayati, katika dalili, kashamsi wal qamar, kama vile jua na mwezi. Mu'riduna, wanazipuuza, hawaziangalii. La ya'tabiruna, hawazingatii kabisa dalili hizo. Wa huwa alladhi, na yeye Allah ndiye ambaye khalaqa al-laila wan-nahar, ameumba usiku na mchana. Khalaqa al-laila wan-nahar, Ameumba usiku na mchana. Jamani, Qur'ani kweli maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi alazim. Ndio maana akasema ingekuwa lau kana min indi ghairi llah, Qur'ani ingekuwa yatoka kwa asiyekuwa Allah, lawajadu fi ikhtilafan kathira, basi mungekuta mabishano mengi na tofauti nyingi, huku ingesema hivi, huku akasema vingine. Ingekuwa mimi na wewe hapa ungekushachemka hapa. Lakini Allah anasema wa huwa alladhi khalaqa al-laila wan-nahara, yeye ndio aliyeumba usiku na akaumba na nini mchana, kuonyesha kwamba usiku umeumbwa mwanzo kuliko nini. Na hii aya za juu zinathibitisha. Ingesema Allah huwa alladhi khalaqa an-nahara wal-laila, ingekuwa ya maneno si Allah. Yeye ndiyo kaumba mchana alafu akaumba nini usiku, ingekuwa yapingana. Na hii aya iliyoko nyuma tu ingekuwa tayari yapingana. Na ndiyo maana Ibn Abbas radhiallahu anhuma siku moja aliulizwa, kipi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala kaumba mwanzo baina ya usiku na mchana? Jawabu lake likawa hivi: hivi wewe hujui Allah anasema kwamba ardhi na sama kana ratka? Sasa kitu kikikamatana hivi, kuna mwara, kuna mwanga, kuna kiza. Mwanifahamu sijui? Ilikuwa ratka. Maana yake nini? Ni kiza ndio kilichokuwepo mwanzo. Baada ya fafataknahuma ndio kukapatikana nini? Mwanga. Hili likikaa chini hivi ni kiza kitupu, wala hatuonani hapa. Mlango utautafuta wa kupita haupo. Kwa hiyo kuonyesha kwamba kumbe usiku uliumbwa mwanzo. Lakini ndio mpaka huku anakuja kusema huwa alladhi khalaqa al-laila. Ingesema huwa alladhi khalaqa an-nahara wal-laila, ingekuwa yapingana maneno yake na ile kanata ratka. Lakini inajisadikisha kwamba kwa sababu ilikuwa ni ratka, basi lazima ina maana kulikuwa kuna nini? Kiza ndo mwanzo. Ndio maana sema khalaqa al-layla, ameumba usiku kwanza, wan-nahara, akaumba na mchana baadaye, washamsa, akaumba na hiyo dalili ya mchana ambayo ni jua, walqamara, akaumba na dalili ya usiku ambao ni mwezi. Kullun, vyote hivyo, fi falaki, viko katika falaki yake, kwenye njia zake, yasbahuna, zinaogelea, zinapita kwenye falaki yake, kwenye njia. Kila kitu kina njia yake jamani. Kila kitu Allah kaumba kuna njia zake, lazima kipite, hakiwezi kupita kinyume na hizo njia. Allah hakuumba ulimwengu taraka husuda, akauacha ovyo kwamba vitu viende vitakavyo vyenyewe. Lazima kavipangia utaratibu. Kila kitu lazima kavipangia utaratibu na njia zake ziende hivi na visiende hivi. Na ndio maana mwanadamu na yeye akapangia utaratibu, aende hivi, asiende hivi, afanye hivi, asifanye hivi. Kila kitu kina falaki yasbahun. Jua kuna falaki yake, manake kuna njia zake ambazo zinatakiwa zipite, na kila siku zapita hapo. Lau lingegeuza likapita kwingine, ingekuwa shida duniani. Mwezi lazima upite katika vituo vyake ulivyowekewa, hauwezi kupita vyengine zaidi ya vile. Na siku kama ingetokea ukafanya kupita vyengine, ni shida, huku sie tungekufilia mbali. Kila kitu kina utaratibu wake. Hata meli sio kwamba tena we kapteni ukiingia bahari usema tu si bahari ni maji tu ukaelekeza tu ukapita tu. Hapana, tabirua watu. Kuna njia zake lazima ipite, sio yapita tu popote. Kwa hiyo kullun fi falakin yasbahun, kila kimoja katika njia zake zinaogelea, manake zinatembea kupita kwenye njia zake zilizowekewa. Mwanadamu tu hataki kupita, ajipitisha atakako mwenyewe. Wa huwa alladhi khalaqa al-laila wan-nahara, yeye Allah ndiye ambaye ameumba usiku na mchana, washamsa akaumba na jua, wal-qamara na mwezi, kullun, kila kimoja katika hivyo, fi falakin, viko katika njia zao, yasbahuna, vinaogelea na kupita. Yote hayo tutakuwa tutafakari jamani, eh? Ndio Allah anatutajia uweza wake ili tutafakari kwa kupitia hayo, Tuweze kujua uweza wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuangalie jua, tuangalie mwezi, tuangalie uumbwaji wa usiku. Usiku una nini, mchana una nini, jua lina nini, mwezi una nini, sayari zina nini. Tutajua uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kullun fi falaki yasbahun. Wallahu wahdahu, Allah pekee, huwa alladhi khalaqa al-laila liraha, yeye ndiye ambaye kaumba usiku. Usiku tumeumbiwa kwa ajili liraha, kwa ajili ya mapumziko. Ni panadoli hii, sijui ndio viviani, sijui tuko pamoja eh? Katuumbia usiku liraha, viviani, panadoli ya kumpa mtu nini? Raha, mapumziko, kutoa machofu. Na ndiyo maana wewe sasa hivi inawezekana hapa darasani wasinzia tu, ushachoka mahangaiko ya mchana mkubwa, lakini ukenda ukilala kwenye usiku huu, ukiamka asubuhi, machofu yote kama vile umekula vivian mzima, unajipindapinda tu kidogo hivi, yani umerudi kama kwamba hukufanya kazi jana. Tena ukenda ukijitia ule uhai ambao tumeumbwa nao, maji, kullu shay'in hayy, shekhe, unakuwa tena makini zaidi. Ingekuwa hakuna usiku, manake tusingeweza kuishi jamani. Maana michofu ingekuwa ya jana, ya juzi na ya juzi, ya baada ya juzi, ya mwaka, yote ingekuwa yamekamatana pamoja, usingeweza kufanya kazi. Lakini Allah katuletea usiku kwamba machofu ya leo yote uliochoka yataondoka kwa usiku huu. Kesho uenda tafuta mengine, kifika usiku yanaondoka hivyo hivyo, kukicha uenda tafuta mengine. Kila siku watafuta mapya, yale yanaondoka, kwa sababu usiku umeletwa liraha. Na ndio maana akasema kwenye nyingine, wajana laila sakana. Allah sema tumeufanya usiku sakana, ni utulivu kweli, unatulia bwana, tulia. Khalaqa, anasema wa huwa alladhi khalaqa al-laila wan-nahara, yeye wallahu wahdahu huwa alladhi khalaqa al-laila, Allah pekee ndiye aliyeumba usiku liraha, kwa ajili ya mapumziko. Wa khalaqa an-nahara, na ameumba mchana likasbi maashi, kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha. Huo ni kuchoka tu. Wa khalaqa shamsa, na akaliumba jua alamatan ala nahari, kuwa ndio alama ya mchana, kwamba likichomoza mchana umekwanza, likizama maana yake mchana umeisha. Wal qamara, akaufanya mwezi alamatan ala llaili, ni alama ya usiku. Wa kullu, kila kimoja, minashamsi wal qamar, kuanzia jua na mwezi, yajri fi midarihi, inapita kwenye mzunguruko wake, alkhasum bihi, ambao ni mahsusi uliohusishwa kwamba lazima upite pale. La yanharifu anhu, havigeuzi kugeuza njia hiyo, wala yamilu, wala havimili kutoka nje ya njia zao. Wallahu wahdahu, Allah pekee, huwa alladhi khalaqa al-laila, yeye ndiye ameumba usiku liraha, kwa ajili ya mapumziko. Wa khalaqa an-nahara, na akaumba mchana likasbi al-maashi, kwa ajili ya kutafutia maisha. Wa khalaqa ash-shamsa alama, na akaliumba jua kama kuweka ni alama ala nahari, ya mchana. Wal qamara alama, na mwezi ni alama ala al-laili, inayoonyesha usiku. Kullu min ash-shamsi wal qamari, kila kimoja jua na mwezi, yajri, vinatembea. Wataalamu walisema dunia ndio inayotembea au jua linatembea? Na dunia inalizunguruka jua au vipi? Jua limekaa tu au sio? Mbona mwanung'unika tu amseme? Dunia inazunguruka jua eh? Kwa jua limekaa tu au sio? Allah anasema wa shamsi tajri, jua linafanyaje? Linatembea, linatembea jua. Kwa hiyo kullun, vyote hivyo, minashamsi, kuanzia jua, walqamar, na mwezi, yajri, vyote vinatembea, fi midarihi, kwenye mzunguruko wake ambao khasum bihi, ambao umewekwa mahsusi kwa ajili yao.
La yanharifu, hauendi kinyume, anhu, na mwenendo huo, wala yamilu, wala haumili ukatoka kwenye ule mwenendo uliekewa.